Hapa.
Mama, unajua mimi sipendi kwenda kwenye mgukaa huko. Alafu kila siku lazimisha mimi niende huko.
Ah, kwa sababu ukienda utafanyika nini? Ambapo mimi naenda. Mimi mali yaniishia na wajua leo ni Jumamosi. Mali yafangwa nyingi. Nishikie tu pale mara moja niende sokoni nikaongeze mali nyingine. Utaki, unataka nifanye nini wewe?
Sasa mimi badala niende huko si nisome mama. Wajua tayari kila siku utakapofungua utafungua na mtihani.
Okay. Waenda biasharani ama huendi? Hauendi. Subiri. Mbona napenda kutoka. Uko wapi? Mshenzi mmoja wewe. Ulikuwa ukae hapa nije kuonyeshe pumbavu nazi mtumwa kwa mbuzi mtumwa kwa kufungwa. Unataka leo ni vibaya. Mimi nihangaike huko, babako hata shilingi 10 ya kutoboka atoi. Muone vile minyele tu kama sijui nini. Pumbavu, ulikuwa ukae hapa kuonyeshe kazi yako leo. Mshenzi.
Excuse me, sir, can I get in?
Come in.
How are you, sir, today?
I'm fine, how are you?
Fine, thank you. Sir, your class is on.
Oh, yeah. Okay, sawa, nenda ndani.
Aye.
Ah, Rachel, kidogo.
Yes, sir.
Have a seat.
Thank you. Thank you. Thank you, sir.
Rachel, mbona matokeo yako yanazidi kudidimia?
Yes.
Kuendelea nini? Kwa sababu wewe ulikuwa mwanafunzi mzuri sana. Lakini hivi karibuni ni matokeo yako yamedidimia kabisa. Kuna nini? Rachel, sinaongea na wewe. Ama ni hao marafiki zako ambao umeshikana nao sasa hivi? Mimi nilikwambia achana na marafiki ambao hawana future, marafiki ambao hawana malengo, achana nao. Waona sasa matokeo yanazidi kudidimia. Nini kinachoendelea?
Mwalimu, haina hata haja usingizie marafiki zangu. Manake hii hali yote yatokana na nyumbani.
Nyumbani. Hebu nielezee kinagaubaga, mbona sielewi? Nyumbani kuna nini?
Yaani mwalimu, siku hizi nyumbani kwetu neno laitwa amani hakuna kabisa. Yaani siku zote saa hii saa zote wazazi wangu wanavurugana kuvurugana. Sasa mimi nitashika kitabu nisome ama nitawasikiza wao wakivurugana?
Sasa chanzo cha kuvurugana ni nini?
Yaani mwalimu, hii hali yote imeletwa na Covid-19. Yaani tangu Covid-19 iingie, wazazi wangu wote wawili wamesimamishwa kazi zao. Sasa hali imekuwa mbaya na imekuwa yaani haipendezi kabisa. Yaani pesa hata chakula hakuna. Chakula kikija kwa meza ni tabu. Hata tulivyofunga shule, watu wakaambiwa watasoma kwenye internet. Mimi wazazi wangu wanatafuta pesa za chakula ama pesa za kunilipia mimi internet. Nitaenda cyber ama wataninunulia bundles. Sasa ikabidi wenzangu wakiendelea na syllabus, mimi nibaki huko nyumbani tu, manake hali ni ngumu kusema kweli.